Bismillahi rahmani rahim. Kwa mara nyingine tukiendelea kumzungumzia Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, na tulikuwa tukiangalia ndugu wa Fatimatu Zahra, tukisema kwamba Fatimatu Zahra si kwamba alizaliwa yeye peke yake tu kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini alizaliwa na ndugu zake wengine, na tukawa tumeshamzungumza ndugu yake wa pili ambaye ni Abdallah, lakini tunaendelea na ndugu wake watatu ambaye alikuwa anaitwa ni At-Tahiru. At-Tahiru ni katika watoto wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Historia inasema alladhi wulida fil Islam, huyu Tahir yeye alizaliwa baba yake Nabii Muhammad akiwa ameshakuwa mtume, amekwisha, yani kwamba alizaliwa ndani ya Uislamu. Wabidhalika summiya At-Tahir, na ndio maana jina lake akapewa kwa kuitwa At-Tahir. Walakinahu tufiya aidan, lakini vile vile na yeye alifariki kabla hajawa mkubwa. Wanne katika ndugu wa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, Zainab. Zainab ambaye kanat akbaru banati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zainab alikuwa ndiyo mtoto mkubwa wa kike katika mabinti wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watazawajat biibni khalatiha Abil Asi bin Rabii, ambaye Zainab huyu aliolewa na ibni khalatiha, na mtoto wa mjomba wake Abil Asi bin Rabi, ambaye ni mtoto wa Arrabi. Kwa hiyo huyu Zainab ni katika ndugu wa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Na watano katika ndugu wa Fatimatu Zahra alikuwa ni Ruqayya. Ruqayya ambaye tazawajati bi ibni ammiha Utba bin Abi Lahab. Ruqayya alikuwa ni mtoto wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa na akaolewa na mtoto wa ammiha, wa baba yake mdogo ambaye ni Utba bin Abi Lahab. Kwa hiyo na ndugu wa sita wa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha alikuwa ni Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ni katika watoto wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, allati summiya Amina, ambaye pia jina lake Ummu Kulthum alikuwa anafahamika kwa jina la Amina biismi ummi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Aminatu binti Wahab, ambaye Amina alikuwa ni jina la mama, lilikuwa ni jina la mama wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ambaye alikuwa anaitwa ni Amina binti Wahab. Kwa hiyo hao ni ndugu sita, watoto sita wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao walikuwa ni ndugu zake na Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Kwa hiyo Fatimatu Zahra salamullahi alaiha katika orodha ya watoto wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Fatimatu Zahra alikuwa ni mtoto wa saba kuzaliwa. Kanat Khadijatu malakatul Hijaz, kwamba Khadija alikuwa ni kama mfalme wa kike wa Hijaz. Kwa hiyo tunapozungumza watoto wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawa wote walizaliwa kutoka kwa nani? Kwa Khadija binti Khuwailid. Watoto saba wa Nabii Muhammad walizaliwa kutoka kwa Bi Khadija, ambaye Bi Khadija ambaye mtoto wake wa mwisho alikuwa ni Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Fatimatu Zahra ambaye baadaye sasa ndiyo amekuja kuendeleza kizazi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.